Sifuna has no option. He has no choice. He's the person who relates with the youth. He's the person time ya maandamano alikuja akasema wacheni kuua watu. Unapata? Anaweza kuwa na flaws zake, but as we speak, he's the person best position kukaa kwa hiyo nyumba iko hapo kando ya UN State House. Unapata? So Sifuna has no choice. That guy is bigger than being a senator. We don't even want the seat. May I have a vote? Na kama ni kumvotia, either atapita ama ataanguka na vote yangu moja. That's one thing I'll tell you.
And do you think Wakenya watam back up to the level that anaweza kuwa the president of Kenya right now by 2027?
Why not? Why not? Why not? Why not? Ngoja, Sifuna si mwerevu?
Okay. Ni mwerevu.
Nice. Twende tu polepole. Ni mwerevu?
Yeah.
Anafuatanga sheria.
Of course, wanga anafuata sheria.
Unadhania kama Sifuna amewahi iba kitu chini ya hii nchi, hii serikali anapiga sahii ingemwacha?
Haiwezi mwacha.
Ndio wakose kitu ya kusema mbaya kuhusu Sifuna, inamaanisha afanyangi vitu.
Yeah, sure.
Hata Ruto akisema wana extortingi watu, si wako na capability na machinery ya ku extort evidence wajue, si ndio?
Yeah, wako na everything.
Ndio kesi isiwahi letwa kuhusu Sifuna, inamaanisha hakuna kitu amewahi fanya. Unapata?
Yeah.
Now, as at now wewe ka youth, vitu Sifuna anasemanga wewe una relate nazo.
Of course, ni vitu zinatu affect sisi.
Mbona sasa usimpatie kura? Mbona usimpatie?
But yeye mwenyewe hajasema, haja come out na kusema nataka kuwork for Kenyans kwa hii seat.
Acha nikwambie kuna vitu zingine, kuna vitu zingine si lazima niseme. Unaona? Ukiwa na mtoto na ni mdogo, anakuambianga nasikia njaa.
Hawezi sikia.
Si unatumia tu akili unaangalia saa hii.
But Sifuna ni mtu mkubwa, inafaa by now akuwe open, aambie Wakenya.
Hatujakataa. Hatujakataa. But politically, unaona? Politically. Nataka kuuliza kitu.
Yeah.
Kama Sifuna angekuwa anataka senator pekee, alienda Narok kufanya nini?
Narok ni kuongea tu na wananchi wa Kenya.
Nasema politically. Najua anaweza enda mahali popote chini hii Kenya, but alienda Narok kufanya nini?
But wanasema
Kumaanisha kama anataka kuwa senator, interest zake ziko wapi? Nairobi. Unaona? So angekuanga anaenda Kawangware, Kibera, Mukuru kwa Njenga, Kayole, Dandora, ina make sense. Unaona? But politically angalia, ametoka ameenda Kajiado, ametoka ameenda Busia, ametoka ameenda Narok, unaget? Unadhani nini ya maana anataka hapo hivyo? Anatafuta kitu inakaa iko na yeah.
But kuna tetesi wanasema kwamba anafundiwa na siko sure Uhuru Kenyatta.
Uhuru. Sisi hatujali.
So kama unafundiwa hii pesa si yake, so hata kikampaign ye ana kitu ya kulose.
Sisi Sisi hatujali.
End goal ya Sifuna ni moja, ku make sure Ruto arudi kwa office come 2027.
Nice. And that is bigger than any other thing mnataka kusema hapa chini. Let me ask you something. Kama ni Uhuru anamfund, so what? Ruto si alikuwa anafundiwa?
Yeah, of course.
Na watu wenye sahii wako chini ya Ruto, hizo pesa zenyewe zimekuwa zikiibwa left, right and center. Si ndio wanapewa wanaenda kulinda nayo ground.
Yeah.
So if Uhuru is funding Sifuna, sisi hatujali. Kama Uhuru ashaiiba State House, hizo ni pesa zetu anapea mtu wetu. The only thing tutamwambia ni caution, wewe fund tu mtu wetu, hatujakataa because tunahitaji funding. Lakini usione ni kama hiyo funding itafanya kama uliwahi fanya kitu mbaya na tunakufuata ati tutaacha kufuata. Hiyo funding haikupatii immunity yote. Hiyo ni kitu pia lazima tuambie Sifuna. You must be careful who you're taking money from because kama mimi ni mtu corrupt na nimekupea pesa, ukishakuwa president utanifuataje?
Yeah, sure.
You'd rather atuambie tuchange, unaona? Mimi nikituma 200 yangu, jamaa fulani atume soo yako, wewe venye una pesa hivi utume tao.
Kama penye kama Maraga I think alitry kufanya hivyo but haikuwork.
Yeah.
Haikuwork 'cause maybe Kenyans wanataka
Maraga is a good one. Maraga is a good one, but politics ya Kenya ni different sana. Unaona, hawaangaliangi tu integrity, wanaangalianga nani pia na appeal to, unapata?
Yeah. Why? Yeah.
Nani ako na chama fulani, unaona? Yeah. But hata Sifuna yeye mwenyewe anajua if Maraga was in a position to become a president, hata niko sure hata Sifuna mwenyewe angesupport Maraga.
Yeah.
That guy has integrity.
Yeah, sure.
Yeah.
Well, okay, ni kunoma guys. But let's hope that history ya Raphael Tuju pia itaisha. 'Cause huyu mzee amehangaika.
Yeah. Wako tu fair kwake. Kama ni ukweli alichukua loan, loan lazima zilipwe, alipe. Na wasiweke hiyo kitu ikae ni kama wako so obsessed ama wako na haja sana na shamba yake than pesa walipea Ruto. Nani, I mean Tuju.
Yeah.
Wewe hata kama ulinipea 10 million na nilifaa nikulipe after 3 years nikose, Na utake kuchukua shamba yangu. Unaona? Do you know hata nikawia aje, the very moment niko in a position ya kukupea hiyo pesa yako yote, unaona? Si reason uchukue shamba yangu. Si uchukue pesa yako. The very moment utaka kuchukua hiyo pesa inamaanisha uko na haja na shamba yangu than pesa yako. Then hapo ndio inafanya tunaanza kudoubt vitu mingi sana. Unaona?
Yeah, sure.
Yeah, that's it.
Okay. Guys, for today acha tustopie hapo. Tuone venye vitu zitaenda between Tuju na the current regime.
Subscribe. Share. Like.
Cause watu wengi wanasema pia the current regime ndio inamsumbua, not the bank. So let's wait tuone venye.
Hii gavana inatumia kila kitu inataka kufuata mtu yote inataka isipokuwa hao. Na sisi tunaambianga mapolisi. Unaona hizo nyumba za kifahari mnachunga na hizo maofisi. Wezi wanakuanga wako ndani tayari. Si hao watu wako nje, ni hao wako huko ndani. So, yeah.
So guys, like, subscribe, Share, comment.
Comment.
Ndio tujue vile mna think, vile mna reason about this whole story.
At least give us your perspective about every other thing we try to talk about. It makes sense. Youth to youth, manze.
And thanks for wale subscribers wana back kwa the channel, view and like.
Thanks, manze. We are not us without you, manze.
Shukran, manze. So see you next time.
Yeah.